Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nawakaribisha katika jina la Yesu. Waje tutengenezewe simu tuweze kutembea pamoja katika jina la Bwana. Haiko sawa. Amen. Amen. Bwana asifiwe na wasalimu katika jina la Yesu na ninawapenda sana. Mimi ni Pastor Kenyatta wa Mountain of Peace World Center, na kwa sababu najua kuna sheria ya serikali kwa sababu ya yale magonjwa yako, watu wanakaa nyumbani na ni vizuri tutii serikali. Lakini hata kama tunakaa nyumbani, Paulo aliambia Timotheo ya kwamba nimefungwa jela, lakini neno la Bwana halijafungwa. Bwana asifiwe. So tumekuwa katika kuabudu na ningetaka sasa tuweze kuingia kwa neno la Bwana kwa dakika kama 30 ili ya kwamba tutaweza ita Sunday mzuri, tumesikia neno la Bwana. Wacha tuombe. Bwana, tunakushukuru kwa jina la Yesu sababu ya uhai na siku ya leo. Tunapoenda kusikia neno lako Bwana, wacha likakuwe na uhai na likaweza kuwa na baraka. Kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Leo ningetaka kuongea kuhusu ujumbe mdogo ambao ni ujumbe tunaujua, lakini Mungu amenielekesha jinsi ambavyo tutakapoana katika jina la Yesu. Na my topic today nasema ya kwamba don't let your heart be troubled. Usikubali mioyo yenu iaibike, yani ighadhabike, isiwe na shida. Na ukiangalia kitabu cha Yohana 14, the book of John chapter 14, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu. Mungu niamini na mimi. Msifadhaike mioyoni mwenu, mumwamini Mungu na niaminini na mimi. Huu ni Yesu alisema mambo yale. Na ninasema ya kwamba wakati kama huu ni wakati ambao watu wasipoomba na kusoma kwa Mungu, shetani anaweza tumia mwanya kama huyu na akadhabisha mioyo ya watu wengi. Watu wakakuwa totally worried, totally troubled. And the Bible says, don't be troubled, don't let your heart be troubled. You have believed in my Father, also believe in me. Mumwaminie Baba yangu na mniamini. Hiyo ni ya kwamba tunapoweka imani, nasema hivi hapo kwamba the main cause of troubled heart is lack of belief. Sababu moja inafanya mioyo ikuwe na kuogopa na kuaibika na kuteseka na fadhaika kwingi. Jambo la kwanza ni kwa sababu watu wanakosa kuamini. Watu kama hawajamwamini Mungu wanadhabika, wanaweza ghadhabika sana na wafadhaike, wateseke, wakuwe troubled. Shida moja inafanyaga moyo kuwe troubled is lack of belief. Tunasema when we believe in the power of our God, we receive peace in our heart. A peaceful heart cannot be troubled. Moyo ambao umeamini hawezi ukateseka. Naamini ya kwamba sasa kile kitatusaidia kuamini, tutapata amani, na tukiwa na amani we cannot be troubled. Bwana Yesu asifiwe sana. In the book of Philippians chapter passes all understanding shall keep your heart and mind through Christ Jesus. Kwa hivyo nimesema kwamba the causes of troubled my heart is lack of belief. Two, when we believe in the saving power of our God, we receive peace in our heart. Tunapomwamini nguvu za ukombozi za Mungu wetu, tunapokea amani. Jambo tatu nikasema ya kwamba peace cannot be troubled. So Mungu akasema hapa tukitaka kutokuwa troubled, lazima tukue amani. Ni amani gani tunaongea hapa? Wafilipi 4:7 inasema, and the peace of God which passes all understanding shall keep your heart and mind through Christ. Hii ni amani ambayo ni Yesu pekee yake anapeana. Hii si ile amani inapeanangwa kwa sababu ya amani ya dunia. Wao wakati kulitokea vita, wao walikuwa tu na amani ya kumhubiri Yesu. Hii ni amani ambayo Yesu alikuwa nayo hata wakati alikuwa amesulubishwa, akisema ya kwamba Baba wasamehe, hawana namna gani. Hii ndio amani naongea kuhusu hapa, na hii amani inaleta uponyaji wa moyo. A peaceful heart is a healed heart. Bwana asifiwe sana. Moyo ulio na amani ni moyo umepona. Sasa tunahitaji a lot of healing in our spirit, in our soul and our body in the name of Jesus. Wakati mtu hana amani, kuna magonjwa Kutokea lack of peace, eh? Inaanza kuleta magonjwa kama pressure, magonjwa ya mifupa, mashida mengi, insomnia, amnesia. Those are product of lack of peace, kukosokuwa na amani. Na ninasema hapa ya kwamba there are four reasons why we are not supposed to be troubled. Kuna sababu kama nne ambazo zinaweza tusaidia mioyo yetu isiwe troubled. One of the reasons is because in Christ we are safe and secure. Ni kwa sababu ndani ya Kristo tuko salama na tumelindwa. Tutaangalia wapi? Ukisoma Psalms 91 verse 10 nasema ya kwamba there shall no evil befall you, neither shall any plague come near your dwelling. Nyakati hizi za corona, we can depend on God. We can fight troubled hearts. We can destroy war and fear through the written word of God. One of the reasons why we are not supposed to be troubled is because in Christ we are safe and secure. Psalms 91, there shall be no evil before you, neither shall any plague come near your house. Ya moja na itatupa mwelekeo katika jina la Yesu. Psalms 91, Bible inasema hivi, Bible yangu ya Kiswahili. Biblia inasema kwamba aketie mahali pa siri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake. Atakaa katika uvuli wake. Nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu. 7, ijapokuwa elfu ataanguka ubavuni pako, na 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia. 8, kwa macho utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki. Kwa kuwa Bwana, wewe Bwana ndiwe kimbilio langu, umemfanya aliye juu kuwa makao yako. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako. Tunaomba katika jina la Yesu. Even the plague of corona will not get closer in our house in the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Haitaingia katika jina la Bwana. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu. Sasa jambo la pili ambalo linafanya tuwe tusikose kuwa the second reason we are not supposed to be troubled. And our God is our provider. Mungu ndiye anatusaidia. Mungu ndiye anatupea kile tunahitaji. Our God is our provider. The key number two, we are not supposed to be troubled. It is because our God is our provider. Tunaelewana? Kama mnanisikiza hapo, endelea kushare na ukaribisha jirani yako, mwambie kuna service inaendelea online. Tunamshukuru Bwana kwa sababu ya technology, tunaweza itumia na watu wakapona. Tumesema one of the reasons, there are four reasons why we are not supposed to be troubled. Wacha nisome zote tena nifuate. Moja, because in Christ we are safe and secure. Psalms 91 from verse 1 verse 16. 2, our God is our provider. 3, because God has a good plan for us. 4, we serve a God of restoration. Nitaongea na moja moja. Ya pili nasema hivi, our God is our provider. God is our sole source of our help in time of need. Philippians chapter 4 verse 19. Tunakosa kuteseka mioyo. Kwa nini tusifadhaike wakati wapendwa? It is because we know God is our sole provider in time of crisis. Kuna watu walikuwa katika jangwa, and the same God who provided, he can also provide in a time of crisis. Philippians verse 19, the Bible says, but my God shall supply all your need according to his riches in glory. Tumwamini Mungu ambaye tuna zote tunahitaji, iwe ni afya, iwe ni ulinzi, iwe ni chakula, iwe ni mavazi, iwe ni mahali pa kulala. Let us anchor our life to the written word of God. Anasema na Bwana atatupea chochote tunahitaji kupitia utajiri wake ulio katika Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. And ukiangalia hapo Psalms 37 verse 25, it also indicates that God is our sole provider in time of crisis. Psalms 37 verse 25 inasema, Psalms 37 verse 25. Hiyo ni Zaburi 37 Ule mstari wa 25 nasema, I have been young and am old, yet have I not seen the righteous forsaken, nor his children begging bread. Huyu ni mnabii wa Mungu Daudi. Anasema nilikuwa kijana mdogo na sasa mimi ni mzee. Kuna kitu sijawahi ona. Sijaiona mwenye haki ameachwa na watoto wake wakiomba chakula. I promise in the name of Jesus, we cannot allow our heart be troubled because of lack. Mungu aliyesaidia Daudi akasema nilikuwa mtoto mdogo na sasa nimezeeka na sijaiona mtu mwenye haki ameachwa na watoto wake wakiomba chakula. Itafanyika kizazi hiki. Hii corona inakuja na inapita, lakini our God will remain our sole provider in time of crisis. Amen. First chapter 7, verse 17. Wa kwanza nitasoma hapo Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza 17 mstari wa 8. Kuna kitu Bwana anasema hapo ya kwamba anaweza akaprovide katika jina la Yesu. Wafalme wa Kwanza 17 mstari wa 8 anasema, Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta, ule mji wa Sidoni, ukako. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane na huku akulishe. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Na tunapoangalia mistari kama verse 12, verse 10, basi akaondoka akaenda Sarepta. Alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwa akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tufe. Eliya akamwambia, usiogope, nenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Biblia inasema Elija alienda akapata mwanamke wa Sarepta, alikuwa na njaa ya miaka 3. Na mama Elija akamwambia nipe maji. Baadaye akamwambia nipe mkate nikule. Mama akamwambia unga iko ni kidogo na mafuta kidogo. Hata hizi kuni naokota. Naenda kupika tukule na mtoto, then we die. They were seeing death. Walikuwa wanakufa. Wengi tunaona kufa. Ningetaka kuondoa kifo kwa akili zako. Bible inasema in the book of Proverbs chapter 3 verse 7, as a man thinketh as he is. Vile mtu anafikiria anafanyika hivyo. God, I shall not die. Psalm 18 verse 17. Mimi sitakufa, nitaishi. Corona haitatumaliza. Mungu wetu ni zaidi ya corona katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Elijah akamwambia, wacha kusema utakufa. Niletee mkate. Mama akaleta mkate. Bible yangu inaniambia kwamba kutoka hapo mpaka wakati chakula zilipatikana, nyungu ya mama haikukosa. Hiyo ni sababu tosha ya pili ya kwamba tunaweza kosa kuogopa because we are taught our God is our sole provider in time of crisis, in time of challenge, and in time of desperation like now. In the name of Jesus. Weke imani yako kwa hilo neno ya kwamba kama mama huyu hakukosa hata na watoto wake. Wafalme wa Kwanza 19, the same Elijah alivunjika moyo na kukaanza watu kuuliwa, manabii wote wa Baali, manabii Mungu aliuliwa wote na Jezebeli. Aliua manabii wote, Elijah akatoroka. Elijah akatoka akainua madhabahu. Wakati Mungu alijibu kwa moto, alisema manabii wa Baali wauliwe. Naye Jezebeli akasema, leo kama kichwa yako itaraa imeshikana na vile, nilaaniwe na miungu yangu. Elijah hata kama kazi zimefika kiwango hakuna, nitakuambia kisababu moja. Sababu ingine inafaa tumtegemee Mungu. Kumtegemea Mwokozi wangu kutadhabiti, kumtegemea Mwokozi, kutegemea Mwokozi nitakuwa thabiti. Yesu, Yesu nakuamini, nimemwona thabiti.
Amani. Bwana asifiwe sana. Tutamtegemea Mwokozi naye kusaidia. Biblia inasema nyungu yule mama haikuwa. Elija sasa mlango wa 15. Biblia inasema naye akajinyosha akalala chini ya mtemu, na tazama malaika akamwambia, inuka ule. Akatazama, kumbe pana mkate umeokwa juu ya mkaa na gudulia la maji kichwani, akala akanywa, akanyosha tena. Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamgusa akasema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa. Biblia inasema Elijah sasa amelala ape, hakuna chakula, because our God is our provider. Elijah aliaguzwa akaambiwa, amuka. Kuna malaika Mungu atatuma nyakati hizi. And God will send angels in our families, in our nation Kenya. Hata kama tunaona kama economy imevunjika, our God is our sole provider. Malaika akatengeneza mkate na maji. The same God who provided for Elijah in time of crisis, in time of hunger, the same our God. Bado ni Mungu wetu. Si kanisa tuweza kumtegemea Bwana. Kumtegemea Mwokozi wangu kutathabiti. Bwana asifiwe sana. Amen. Sasa tunaangalia sababu ya tatu. Hii inafanya ya kwamba tusije kuwa why we not supposed to be troubled in our heart. Ya tatu, because God has a good plan for us. Bible inasema katika Matthew chapter 4, wakati Yesu alikuja kujaribiwa na shetani, alimsomea maandiko, alimsomea Deuteronomy chapter 8. Inasema sio mkate utafanya mtu aishi uhai, ila neno lote litokalo kwa Bwana. Akamsomea Psalms 91. Inasema shetani anamwambia, si Bible inasema shetani anamsomea mstari. Wakati kama mchunge sana, ndio shetani anahubiria watu. Anachukua mistari ya kukuintimidate na anakuita altar call. Anakuuliza, si ni kweli? Si imeandikwa hivyo? Sasa ni kitu gani unategemea? Yesu naye akajua neno, akamwambia imeandikwa Psalms 91, umsimjaribu Mungu wako. Bwana asifiwe. Sasa Jeremiah 29 tunaijua vizuri. Hawa watu wako Jeremiah. Ukisoma Jeremia chapter 1 kuteremka, inasema ni wakati watu walipelekwa Babylon na walikuwa wamevunjika moyo sana mpaka wakakuwa hawana matumaini. Mungu akaambia Jeremia, ambia sekretari wako Baruku andike barua, ende awaambie waanze kudhibitia katika nchi yote kama kuna pale. Watu nikuambie, our God has a good plan for us. Jambo la tatu, we know our God has a good plan for us. Alimwambia Jeremia, enda waambie nitawalinda katika nchi ya ugeni. Hata kama uko na shida nitawalinda, wataoa na wataolewa, walime mashamba, nita make sure ya kwamba wanavuna. Tunamshukuru Mungu. Mungu amezuilia kiangazi kwa taifa. Wapendwa, niambieni kungekuwa na kiangazi Januari na mwezi wa pili. Leo kumekauka, leo kunakuwa kumekauka. But God had a good plan before. Alijua kutakuwa na mambo. Mambo hayamtoka Mungu nyuma. Hata katika Biblia kuna wakati kutoka mambo na watu wa Mungu wakaambiwa wajifiche. Bwana asifiwe. Ukisoma kitabu cha Luka, Bible inasema hata in the book of Matthew inasema kwamba chapter 1 chapter 2 alimwambia Joseph, chukua mke wako maana Herode anatafuta mtoto. Wakaenda wakajificha Misri. Walirudi wakati walisikia Herode amekufa. Kwa hivyo tusiulize kwa nini, kwani Mungu hajasikia maombi? Amesikia. Hata wakati wa Joseph waliambiwa wakae kando kwanza. Kuna chapter kila mtu sasa anaijua. Sema watu wengi ingieni kwa nyumba mpaka ghadhabu yangu kwanza ipite. Bwana asifiwe. Bible inasema in the book of Exodus, aliambia Musa, enda uwakomboe na nitaachilia 10 plague. Aliachilia tauni 10. Bible yangu inaniambia lakini katika nchi ya Gosheni hawakupatwa. Mungu aliwaficha. Mungu ako na mipango ya kuficha wakati. Mungu akuweke in your Goshen and your family and your children. Kwa nini moyo wangu unataabika ndani yako? Kwa nini unakubalia moyo wako ukuwe troubled? Kwani haujaamini Mungu ako na mpango mzuri? Bwana asifiwe. Jeremia hiyo 20 29 verse 7. Jeremia 29 verse 7. Mnajua tunaendaga tu pale verse 11, lakini tukiangalia verse 7 nasema hivi. We give you glory Jesus. Kautakeni amani mji huu ambao mume Nimewafanya mchukuliwe mateka, mkauombee kwa Bwana, kwa maana katika amani yake mji huo ninyi mtapata amani. Mungu akaambia Yeremia, waambie waombe hata hiyo nchi imewachukua mateka. It seems very ridiculous. Mungu amekubali wachukuliwe mateka. Onywe, ombeeni Babiloni. Ikiwa na amani, mtakuwa na amani. Bwana asifiwe. Tunaombea amani dunia. Tunaombea Kenya amani. Amani Kenya haitauzwa katika, maana kukiwa na amani tutaweza kufanya mambo kwa njia. Watu wakiwaambiwa wafuate zile, waoge mikono, wasitangamane, wasisalimiane, wasihagiane, wasifanye, wasikae kwa watu wengi. Tukitii haya mambo ni kwa muda kidogo. Mungu alipeana precautions, kapeana mawaidha. Verse 11 inasema hivi, acha nikusomee. Ndio tunaijua sana Yeremia. Nimesema jambo la tatu ni kwamba Mungu ako na mpango. Maana anajua mawazo, maana najua mawazo ninayowazia nyinyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa nyinyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Mungu anataka saizi akakukua hivyo. Anatuambia ninawapangia. Kizungu inasema I have a plan to give you a future, and not just a future, but a future with a hope. Na anasema bado mtaniomba na nitawasikia. Watu wasiache maombi. Watu wasikubali tu kulala tu kwa sababu wameghadhabika, wamedhoofika. Msijirusha tu kwa vitanda. Msiwe omba. Biblia inasema na mkinitafuta kwa bidii mtaweza kuniona katika jina la Yesu. Anasema nanyi mtaitwa watu wangu. Verse 15. Maana nimesema Bwana ametuinulia manabii huko. Verse 13. Verse 13 nasema hivi. Verse 14. Nami nitaonekana kwenu, asema Bwana, nami nitawarudisha watu wenu waliofugwa, nami nitawakusanya nyinyi nikiwatoa katika mataifa yote na katika mahali pote nilipowafukuza, asema Bwana, nami nitawaleta tena hata mahali hapa kutoka katika naliwafanya mchukuliwe mateka, asema Bwana. Anawaambia msijali, ninawapanga kuwarejesha katika jina la Yesu na mtauona wema Bwana. So unasema hivi katika jina la Yesu, tusifadhaike mioyoni. Kwa jambo la tatu, jambo la nne. Jambo la nne. Angalia hapa. Hata kabla tuna jambo la nne, Elijah hakujua Mungu ako na mpango mzuri. Soma verse chapter 19 verse 7 inasema, na malaika wa Bwana akakuja mara ya pili, akamguza, akamwambia inuka ukule na ukunywe, kwa maana safari ni ndefu. Elijah alidhania maisha imefika mwisho, lakini Bwana akamwambia kula ukunywe, kuna safari. There is a future for us. There is a future for Kenya. There is future for the church. There is a future for your family. Naongelea unakosa kulala, unakosa amani ya moyo kwa sababu ya mambo kama haya. Si Mungu atusaidie katika jina la Yesu. Si Mungu atutie moyo. Si Mungu atupiganie katika jina la Yesu. Amen. Ukisoma in the book of Exodus chapter, Mungu akaambia Musa, waliona kama Misri. Mungu akaambia Musa, waambie hawa kuna siku hamutawaona tena. Hii corona imeleta taabu dunia mzima. I promise you my sister and my brother, kuna siku haitakuwa duniani. Don't be troubled. Kwa sababu ya tatu, God has good plan for us. The reason number 4, we serve a God of restoration. Tunamtumikia Mungu ambaye huleta urejesho. Joel chapter 2. Joel mlango wa pili. Joel chapter 2. In the book of Joel chapter 2, Joel chapter 2 verse 25. Inaongea kuhusu Mungu ambaye huleta urejesho katika jina la Yesu. Mungu ambaye huleta urejesho katika jina la Bwana. In the book of Joel chapter 2 utaweza kumuona hapo vile Bwana anaongea na Joel, anamwambia vile ataambia kanisa. Na maana sasa unajua Joel hayuko. Yule hapo ni mimi pastor niko hapo. Nitakuja nikuambie kile Bwana anasema katika jina la Yesu. In the book of Joel chapter 2, thank you, nimeipata. Tunasimama na neno. Neno litasimama. Neno litasimama. Ya ulimwengu Yataisha, lakini neno litasimama. Verse 25 inasema hivi. Joel mlango wa pili verse 25 inasema hivi: nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu, nanyi mtakula chakula tele na kushiba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wapendwa, we serve a God of restoration. Anasema msijali hata hiyo wakati biashara zimekuliwa. Anasema miaka iliwa tunutu na mademade na perere na madumadu, jeshi langu kubwa, msikize neno langu nikiwa Bwana, hiyo miaka nitawarejea na mtakula chakula na mtashiba. That time is coming in the name of Jesus. Nayo ni tukiwa tumemwamini Mungu. Hii si mambo ya kutokumwamini Bwana. Yesu anasema don't be troubled. Don't let your heart be troubled. Why? Because we serve a God of restoration. Anasema hivi, nitawarejeshea miaka ambayo ilikuliwa na madumadu na tunutu. Amen. Mstari wa pili ni Ezekiel chapter 6:35. Ezekiel, naenda kumalizia tuombe. In the name of Jesus. Sababu ambayo Ezekiel chapter 36:35. We serve a God of restoration. Hizo sababu nne zimetosa siku ya leo tukose kuwa troubled in our heart. Ndipo mataifa waliobaki karibu yenu pande zote watajua ya kuwa mimi Bwana nimejenga mahali palipoharibika, nami nimepanda mbegu katika nchi iliyo ukiwa, ilikuwa ukiwa. Mimi Bwana nimesema hayo, tena nitayatenda. Bwana Mungu asema hivi tena, kwa ajili ya jambo hili nitaulizwa na nyumba ya Israeli ili watendee, nami niwaongeze kwa watu kama kundi la kondoo, kama kundi lililo tayari kutolewa sadaka, kama kundi la Yerusalemu katika sikukuu zake zilizoamriwa, ndivyo itakavyojazwa watu miji ile, nao watajua ya kuwa mimi Bwana ni mimi Bwana nimesema. Mungu anasema hata kule kumekuwa magajo, duka mingi zimefungwa. Leo makanisa iko na kufuli, kumekaa kama magajo. Nimeleta habari ambayo Bwana amepea ya kwamba hiyo magajo itakaliwa tena na watu, hizo biashara watu watarudi, injili tutarudi makanisani, tutafanya mikutano ya hadhara, krusedi zitaregeshwa, conference zitaregeshwa, safari za ndege zitarudi, ila tu tujue ya kwamba Bwana ndiye amefanya hivi. Maana Mungu anasema mtakaponiita wakati wa shida, watu watakapoona kuna tauni, watu watakapoona kuna njaa, na watakapokuja, kile nitafanya mimi nikiwa Bwana, nitawaponya. Hiyo ni Second Chronicles chapter 7 inasema nitawaponya, na nitawaponya na magonjwa zao, nitaponya nchi yao na nitawasamehe. Wewe nasema hapa, hata wale mataifa watakuwa wamebaki, watasema ni kweli Bwana ameregesha katika jina la Yesu. Psalms 42, Psalms 42 na Psalm 43, Zaburi ya 42, aweze kuomba katika jina la Yesu. Sababu ni ya kwamba Mungu wetu ataregesha, kuna vitu ataregesha. Zaburi ya 42 mstari wa 5 inasema ya kwamba nafsi yangu kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Umtumaini Mungu, kwa maana nitakuja kumsifu aliye afya uso wangu na Mungu wangu. Daudi anasema kwa nini moyo wangu uiname wakati wa tauni ya corona? Kwani haujui utaregeshewa tena afya? Tunasema hata wale wagonjwa, wale wako hospitali wameathiriwa, na tunatangaza haitaathiri wengine Kenya katika jina la Yesu. Tunatafuta uso wa Mungu. Anasema na anaongea na nafsi yake. Ni vizuri naye mpendo uongee na nafsi yako. Uiambie, my soul, you shall still praise my God again in the name of Jesus. Semeni amina katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Lazima tutasifu Mungu tena. Lazima tutakuwa na mikutano tena. Tutafanya ibada tena. Watu wataokoka tena katika jina la Yesu. Na anasema tutamsifu nani? Bwana aliye afya yetu. Mungu wetu amebeba afya yetu. He is a God of restoration. Yeye ndiye anatuponya. Anaitwa Jehovah Rapha. Anaponya watu wake katika jina la Yesu. Psalms 126. Zaburi ya 126. Hizo mambo ile tukiziomba nazo zitatuletea kibali cha Bwana. Tutapata nguvu taka kwenda kuomba. Lakini Zaburi inasema kwamba Bwana alipowaregesha ilikuwa kama waotao ndoto. Wakati Bwana aliregesha wale walitekwa nyara, Israeli walikuwa ni kama ndoto wanaota. Wakati Atarejesha sanity in the world na dunia imemkiri Bwana Yesu kama Bwana Mwokozi, injili itakuwa nyepesi. Lakini kutoka saa hizi Bwana amefungua milango. Kuanzia Trump jana amesema siku ya Easter, hata kama makanisa imefungwa, Amerika wataenda kwa ibada kanisani na kutakuwa na utukufu mwingi. Tunaamini ya kwamba wanasema Bwana aliporegesha mateka, sisi tuliona kama ni ndoto. Kuna watu wamevunjika moyo, wanaona kama mwisho wa dunia. Biblia inasema hizi ni dalili za mwisho wa dunia. These are just signs, si mwisho wa dunia. Anasema mimi naona kwamba kuna mtu alisema dunia itaisha mwezi wa 4 tarehe 12, na ikikosa kuisha sitaonekana Mungu wako ni mwongo. Sisi tutahubiri vile Biblia imesema, siku za mwisho mtasikia earthquake, magonjwa kama haya, kutakuwa na umwagikaji wa damu, mataifa kuinukana na kutakuwa na kukosa amani. Yesu anasema lakini hiyo ni mwanzo, ninakuja. Bwana asifiwe. Sababu hatuwezi sema ni mwisho wa dunia. Biblia inasema I will release seven plagues. Kutaachiliwa tauni saba siku za mwisho, na sasa hii ni moja. So tunasema ya kwamba hatuwezi sema ni mwisho, maana kuna zingine bado. Hakuja kuwa na one world order, hakuja kuwa na pesa moja duniani, hakujawekwa serikali moja. There are things hatujawekwa kwa sheria, kile kitu itawekwa hapa, hatujawekwa, ni mambo mengi haijafanyika. Bwana asifiwe. Injili haitaingia, haijaingia kule ndani. Hawa wa China hawajakubali Yesu, ni mambo mengi. So tutahubiri neno la Bwana linasema ya kwamba wakati Bwana aliregesha mateka yetu, tuliona ni kama tunaota. Kile la kuhakikisha ni kwamba kama hujamwamini Bwana Yesu, ni wakati wa kutengeneza njia zako. It is time to put your house in order. Wale mlikuwa na moyo mgumu, ni wakati wa kufanya moyo mwepesi, maana sasa Mungu amejihubiri mwenyewe katika jina la Yesu. Hakuna sasa hata kiumbe akijajua ya kwamba kweli dunia sio kazi ya mwanadamu, kweli hekima ya mwanadamu iko na mwisho. Bwana asifiwe. Yeremia 9 anasema ya kwamba wakati kutakuwa na shida na kutakuwa na vifo, misoga itaanguka kila mahali. Na akasema hapo chini ya kwamba Yeremia 9 ya kwamba na kama mtu atajisifu, asijisifu na hekima yake, asijisifu na utajiri wake. Lakini kuna mlango mmoja tumeachiwa wa kujisifu. Lakini kama kuna yule atakayejisifu, ajisifu ya kwamba anamjua Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Niko hapa, I'm proud of myself because I know the Lord. Bwana asifiwe sana. So nasema ya kwamba wakati Bwana ataregesha sanity in the world, wengine wataona kama ndoto. Wakati biashara zitaregeshwa, wakati huduma zitaregeshwa, tutarudi kanisani wapendwa. Lazima injili iendelee katika jina la Yesu. Tutaona kama wengine wataona kama ni ndoto, lakini Bwana atatusaidia katika jina la Yesu. Ndipo waliposemezana katika mataifa, Bwana amewatendea mambo makuu. Wacha hata wale wanasema Afrika haiwezi kajimudu na corona. Wacha aliye afya ya Afrika, aliye afya ya Kenya. Vile wanasema Nairobi kumko na corona mingi, si Mungu akuwe afya ya Nairobi mpaka mataifa ya dunia iseme kweli Mungu amekumbuka Afrika, Mungu amekumbuka Kenya. In the mighty name of Jesus. Pakashandarababoria rakatapashandarababakata katika jina la Yesu. E Bwana, uwaregeshe watu wetu waliofungwa katika vijito vya kuzimu. Bwana, regesha maisha yetu yaliyopotea katika jina la Yesu. Wacha wapendwa, nikuambie tuko na sababu hizo nne ambazo hatufai kufadhaika mioyo yetu, hata kama tunasikia ni kama mwisho wa dunia imefika. Na inaweza kuwa encourage washirika wetu, ni washirika wa social media, washirika wa Facebook. Hapa unaweza niandikia ujumbe kwa hiyo namba yangu iko mahali pale. Niko na WhatsApp group mahali mahubiri kama haya tunaifanya recording, baadaye tunatumia watu wanayafuata, baadaye wanasikiza. Sasa Mungu amefanya kanisa ni moja, naweza kufikia mahali huko, unaweza nisikiza. Na wale washirika wetu wa kanisa la Mountain of Peace, wale hawakuweza kusikiza, wanaweza enda kwa WhatsApp group yetu na wanaweza fuata mahubiri haya tumeyafanya recording, ili ya kwamba wakati huu Amos alisema na Watakuwa simia siku hiyo, sio kwa njaa ya chakula, lakini kwa sababu ya njaa. Sasa leo watu walikuwa hatukuwa tumezoea. Kama mtu angetuambia Januari, wapendwa, mwezi wa 3 tarehe 29 mtasomea nyumbani, tungeona kama ni kuota, maana neno la kiunabii lazima litatimia. Kwa hivyo ni lazima kila mtu ako nacho asiputupe. Kila mtu ameweka kwa moyo. Wacha kufika. Unajua where do you know people much what people spend 80% of their energy, their time thinking about the negative things in their life, and 20% thinking of the positive things. I change that analogy today. Spend 80% of your time thinking about the goodness of the Lord, the positive things about you, yale mambo mazuri umeweza kuyafanya, yale mambo iko ndani yako. Pia Elijah, inuka, inuka ukule ukunywe, safari ni ndefu. Elijah aliangalia 80% akaona kukufa. Tusiangalie kuangamia. Anasema Wakorintho wa kwanza 10:13 ya kwamba mlango mmoja ukifungwa, Mungu anafungua mlango mwingine. Katika don't spend 80% of your time kusema mimi ni bure, mimi kweli nimeharibika, miaka yangu imeisha, nimetumia miaka yangu bure, kwa hivyo sitaona faida, kumbe hakuna matumaini. That is past self destruction. Spend 80% of your time kusema with God all things are possible. If God is for me, who can be against us? I will not die. I will rise and shine. Wenye ukoma wa nne hakuna mtu aliwahubiria, lakini waliangalia 80% wakasema hata kama tumepoteza miguu na mikono, hatujapoteza sauti ya Mungu. Si tuingie. Bwana asifiwe. Kama wenye ukoma walipata ukombozi, si Mungu atusaidie nyakati hizi. Si tukatae kuvivia, tukatae kuvunjika. Nimesema mambo ni manne nimeongea hapa. Four reasons why we are not supposed to be troubled. One, because in Christ we are safe and secure. Psalms 91 from verse 1 to verse 16. Two, our God is our provider. God is our sole source of help in time of crisis. Philippians 4 verse 19. Psalm 7 verse 25. First Kings chapter 17 verse 8, 24. First Kings chapter 19 verse 5 verse 6. 3, because God has a good plan for us. Jeremiah chapter 24 and 2 verse 14. And Exodus chapter 14 verse 13. And lastly, key number 4, we serve a God of restoration. Joel chapter 2, 25 to 30. Ezekiel chapter 36 verse 35. Psalms 43 verse 5. Psalms 126. May God who created heaven and earth give your heart a joyful song. May God of who created heaven and earth make your heart to be his holy habitation. Mungu afanye moyo wako kama makao yake matakatifu. Ningetaka kuomba mahali pale. Labda kuna mtu anasikia kwamba moyo wake umeinama sana, hujaokoka. Unaniambia pastor, ni kweli nimeishi kwa dhambi. Ningetaka kukuombea ninapoenda kuomba maombi ya mwisho, useme Bwana Yesu, nimekuja mbele zako. Fanya moyo wangu like a holy habitation. Uingie ndani yangu, ujenge makao. Nimekufungulia moyo, nimekataa dunia na dhambi. Nimepokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wangu. Katika jina la Yesu nimeokoka na nimeamini. Uendelee kufuata mahubiri kwa mitandao mpaka kanisa lirudi. Kama uko mbali, utafute mchungaji umwambie nimeokoka, na utafuata kufundishwa. Nitaka tuombe tunapomaliza ibada, maana hakuna ibada inamalizika bila maombi, bila kumwabudu Bwana, kumwambia ni asanti kwa ubali ametuleta. Neema ya Bwana itutoshe na tutende mema katika jina la Yesu. Hakuna Mungu kama, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama. Ningetaka tufanye ibada ya kumwabudu Bwana kwa dakika kama 5. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama Uponyaji kama wewe anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, Yesu anaweza, anaweza Bwana, Yesu anaweza, anaweza Bwana, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Twende na wewe Bwana, twende na wewe, twende na wewe Bwana, na wewe. Mimi ni wako Bwana, mimi ni wako, mimi ni wako Bwana, mimi ni wako. Siwezi bila wewe, siwezi Bwana, siwezi bila wewe, siwezi Bwana. There is power, power, wonder-working power in the blood, in the blood of the Lord. There is power, power, wonder-working power in the precious blood of the Lord. Power, wonder-working power in the blood of the Lord Jesus. There is power, power, wonder-working power in the precious blood of the Lord. Abudu Bwana, abudu Bwana daima. Abudu Bwana, abudu Bwana daima. Abudu Bwana, moyo wangu, inasema moyo Bwana, moyo wangu daima. Inua Bwana, inua Bwana daima. Inua Bwana, inua Bwana daima. Inua Bwana moyo wangu, inasema moyo, inua Bwana moyo wangu daima. Usilie, usilie daima. Usilie daima. Usilie wangu, usilie moyo wangu daima. Hallelujah. Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Heri ni jina, heri ni jina, Bwana, heri ni jina la Yesu. Hallelujah. Heri ni jina, heri ni jina, Bwana, heri ni jina la Yesu. Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya.
Sana. Nataka tumalize ibada yetu mahali hapa siku ya leo, na ningetaka tufanye ibada ya kuomba. Mahali ulipo unaweza jiandaa vizuri, wache shughuli mingi. Hii ni ibada tu kama zile ibada zingine, na ningetaka tuombe, tumwamini Mungu wetu ya kwamba kwa mambo hayo manne ambayo Bwana ametuambia, there are four reasons why we are not supposed to be troubled in our heart, yaweze kufanya kazi ndani yako. Maana Yeremia 1 anasema he follows his word to perform it. Baba wa mbinguni, nimenyosha mikono yangu kwa wasikizaji hawa, naombea amani yako Bwana. Wakati Bwana tusikubali mioyo yetu kufadhaika kwa sababu ya mambo manne, ya kwamba ndani yako tumelindwa tu salama, magonjwa ya tauni haitakaribia kambi zetu katika jina la Yesu. Jambo la pili ni ya kwamba Bwana, you are a provider. Kile tunahitaji Bwana utapeana. You are our sole provider in time of crisis, O God. Jambo la tatu Bwana ni ya kwamba uko na mawazo mazuri, unapanga kutupa kesho iko na matumaini, kama vile ulimwambia Yeremia, awaambia kwamba hajamaliza mambo. Umetuambia hata kule kumekaa kama magajo saizi, hata katika biashara zile watu wameacha, zile shule watu wametoka, zile makanisa tumetoka. Hiyo magajo umetuambia Ezekiel 6:35 itarudi tena itakaliwa na watu katika jina la Yesu. Jambo la nne Bwana mabwana ni ya kwamba you are the God of restoration. Hata ile miaka imekuliwa na tunutu, hata zile biashara zimekuliwa, hata zile afya zimekuliwa, katika jina la Yesu utaturejeshea kwa jina la Bwana. Ninabariki watu wako, naamini ya kwamba Bwana atatupa amani. Tunaombea taifa la Kenya, tunatangaza dunia, amani yako itaonekana. Taifa letu la Kenya, ulimwambia Yeremia kwamba awaambie waombee nchi wanaishi. Tunaombea Kenya, tunaombea wale wako Italy, tunaombea wale wako Amerika, tunaombea wale wako Russia, wale wako Middle East, wale wako Japan, wale wako kule Korea, wale wako kule China, wale wako Afrika mzima. Bwana, usije ukasahau taifa letu la Kenya. Usije ukasahau Bwana kaunti yetu ya Nairobi. Bwana, linda watu wako. Tunakusaidia serikali yetu, saidia mfalme wetu wakati wako na hali, mpiganie, saidia CS wa health mfalme Mutahi Kagwe Bwana, tunamuombea Bwana wakati uhalali, tunaombea madaktari wetu, tunaombea wanapolisi Bwana, wakati kuko na kafyu, hakuna mambo mabaya itapatikana katika jina la Yesu. Tunaomba amani Bwana, hatutakosa chakula, hakuna atakaye kufa Bwana. Mungu tapia chakula. Tunatangaza hata wale wamepelekwa kwa hospitali, wewe ni Mungu wa afya yetu. Biblia inasema katika Malaki 4 Bwana utashuka na jua la uponyaji, imebeba uponyaji katika mabawa. Tunatangaza Kenya is a healing nation, ni taifa la uponyaji. Tunatuma uponyaji kwa hospitali, tunaomba madaktari wasichoke katika jina la Yesu. Jina lako Bwana liinuliwe, jina lako Bwana lipewe sifa. Bwana, naombea hata mji wetu Bwana upiganie saizi mfalme. Naombea ile kanisa ambalo tunaabudu sasa, kanisa ambalo ni la social media, popote walipo Bwana wape amani, uwapiganie na familia zao katika jina la Yesu. Na wale wapendwa mimi Baba ni mchungaji wao, watumishi na wadada na wazee na wamama na watoto wetu wa kanisa la Mountain of Peace Worship Center, ninawapenda Bwana, na mahali walipo wajua ninawapenda, ninawaombea. Hayo mambo manne Bwana umeniambia nihubiri yaweze kufanya kazi ndani ya mioyo yao, ili baada ya maisha haya ya corona, baada ya wakati wa uchungu, tutakuwa na wakati wa kumwambia Bwana, kumbe kulikuwa na wakati wa kukushukuru tena. Jina lako Bwana liinuliwe, jina lako lipewe sifa, na ni katika jina la Yesu zote tuseme amen. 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 Bwana mabwana wabariki sana. Tunaweza patana usiku kwa sababu ya programu ya saa 4 ya service ya usiku. Bwana atatupea neema mingi na atatupigania katika jina la Yesu. Na ningeomba ya kwamba tunapomaliza ibada hapa, ni makanisa yamefungwa. Ningeomba ya kwamba tufanye nyumba zetu kama madhabahu. You need to know your house is the first church. Your wife, your children. Hiyo ni kanisa la kwanza. Wewe uko peke yako, unaweza fanya ibada peke yako. Tusizofike. Tusikae kama wale watu katika Psalms 107 walipobebwa mateka, walisema hawataimba nyimbo, wakasema kwa nini tuimbe wakati wa ugeni? Tukae kama Shadrach, Meshach na Abednego. Daniel 6 inasema hata wakalipata ripoti baya ya kwamba atawekwa kwa shimo la simba. Biblia inasema aliendelea mara tatu kama kawaida kufanya maombi ya shukrani. Usiache maombi ya kushukuru Mungu. Tukimwona kama ulikoboa miaka ya zamani, kama uliponya miaka ya zamani, kama uliponya zamani, hata si Bwana utaponya. Bwana mabwana wabariki. Tunaendelea kuombea. Mimi Alisema Samueli wa kwanza 7, walipojificha, walikwenda katika majificho, alibaki akiomba. Wacha wachungaji tubaki tukiomba na kuombea taifa, na wapendwa, tuendelee kuomba katika jina la Yesu. Samueli wa kwanza 12 mstari wa 23 inasema, waambia wacha Mungu anihesabie dhambi kama nitaacha kuwaombea. Hata nasema ya kwamba Bwana nihesabie dhambi kama nitaacha kuombea. Katika jina la Yesu. Shalom. Shalom. Unaweza wasiliana, namba yangu ya simu ni 420 44, 071 420 44. Hao mambo manne na Mungu wa majeshi atakubariki. Shalom.